Ni Fadhakkir TV, chaneli ya kupendeza, ya kheri imekithiri, wallahi inatufunza elimu na maadili, yalo mema yatujuza, tunaipenda kwa kweli, aibariki muweza.
Salaam alaikum habibi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali shehe?
Alhamdulillah.
Majambo anasemaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah za mihangaiko.
Ah, habibi umeadimika vibaya mno.
Mimi huyo.
Upo njia, yani wewe tangia uongeze mathna, yani ni taabani habibi.
Allahu akbar, Allahu akbar. Shekhe, sasa mimi ongeza math na wewe vipi hata mmoja shehe wangu vipi? Tatizo nini sasa?
Shehe, tuseme inshallah, inshallah shehe.
Inshallah, inshallah yako toka moyoni au mdomoni shehe?
Tuseme. Ah, hii katika moyo shehe.
Katika moyo kabisa.
Kabisa kabisa.
Tayib, shekhe bwana, kitu kimoja hapa kidogo na tuwekane sawa.
Naam. Ndio.
Ili jambo la umuhimu sana, ingawa baadhi ya watu wengi huwa wanapenda sana kulichukulia la kawaida, wanalipuuza puuza kwa kweli.
Ndio.
Jambo lenyewe ni kuhusiana na issue nzima ya salamu. Na naomba kwamba fadhakir, kumbusha, hakika ukumbusho unawafaa watu ambao wenye kuamini, sawa eh? Kwa hiyo mimi ni Muislamu na tuna baadhi ya mambo inabidi tuambizane ili tuwekane sawa. Unajua kuna baadhi ya watu wengi sana shehe, kuna watu wengi sana, kuna mazingira wanayafanya katika salamu wanayakosea, kwa sababu
Ah, sasa habibi, subiri kwanza. Mimi si nimekusalimia hapa habibi.
sijakataa umenisalimia, lakini katika kusalimia kwako kuna makosa kidogo yameonekana, na makosa haya baadhi ya watu wengi sana, mwanamke, mwanaume, mkubwa, mdogo, yani hata baadhi ya mashehe, imamu, katika utoaji wao salamu wengine kuna mazingira fulani huwa wanayakosea. Mfano mzuri, umenisalimia hapo, umesema saalaikum, umesema saalaikum.
Naam, naam.
Saalaikum ndo salamu ya design gani hii shehe? Unakuta mtu anasalimia saalaikum, salamu aleikum, yani wengine swalaikum. Salamu gani hizi? Tukumbuke neno salam, assalam ni jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu ni qawlan min rabbir rahim. Lakini wengi kusalimia kwao huwa wanakosea namna ya kusalimia, na imeonekana kwamba ni kawaida tu. Hatutakii kusema saalaikum, sijui samwalaikum, sijui samalaikum, assalamu alaikum, kwa maana unamwambia mtu amani iwe juu yako ama amani iwe juu yenu. Haya, mtu anamwambia saalaikum, haya hiyo kitu gani sasa hiyo? Swalaikum, sijui samaleku, sijui samwalaikum, haya ndio salamu gani hizi mashehe? Na kibaya zaidi kwamba watu wengi chungu mzima wa zama tulizokuwa nazo ndio salamu zao ndio zipo hivyo. Saalaikum. Na mtu mwingine bila ya kujua maskini anaitikia wa alaikum salam, subhanallah. Wakati salamu utakutakia amani. Kwa hiyo ndugu yangu ulivyonisalimia hapo ni vizuri umenisalimia, lakini kidogo kulikuwa na mapungufu ama makosa umeyafanya, nimeona bora nikurekebishe. Hutakiwi kusema saalaikum wala hutakiwi kusema samwalaikum sijui au samaleku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Umemaliza khalas. Kwa hiyo nakwambia wewe ukawafikishie na wengine kwamba hatutakiwi kusema saalaikum wala samwalaikum. Tusimharibie Allah jina lake jamani.
Unachosema ndugu yangu ni sahihi.
Sawa sawa.
Kwa sababu tulio wengi tushazoea salaam alaikum ni kifupi habibi. Asalamu alaikum habibi, tumepita yani.
Yaani ndio hivyo. Mwingine unakuta anakusalimia salamu alaikum afu anakupungia mkono yani. Haijalishi yuko karibu na wewe muda mwingine ama yuko mbali na wewe, anakupungia mikono. Shekhe, laiti kama tungejua fadhila za kupeana mikono, na katika mafunzo yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam huwa anatuambia kwamba yani afshu salamu bainakum, salamu, sambazianeni salamu, salimianeni nyinyi wenyewe kwa wenyewe. Na tukishapeana mikono, yani ile mikono kwa maana inaondoa ikhtilafu kati yetu, yani inaashiria kwamba kuna mapenzi miongoni mwetu. Yani kitendo cha wewe kunipa mkono wako na mimi nikakupa mkono wangu, kwa maana tumeafikiana kutakiana kheri katika jambo hili la salamu. Hivi unaonaje unamsalimia mtu alafu hajakupa mkono, unajisikiaje shehe?
Da, nisikia vibaya.
Na akikusalimia mtu alafu akikupa mkono, hivi salamu ipi ambayo unaona kabisa hapa imechangamka kwako wewe? Lazima mtu akikupa mkono, kwa maana kwa pale ile salamu inakuwa imefika mahala pake. Kwa hiyo tunaposalimiana tusalimiane kwa kuitamka vizuri assalamu alaikum, lakini pia ni muhimu tukapeana mikono vile vile, kwa sababu tukipeana mikono inaondoa chuki baina yetu, nyongo, vihasadi baina yetu, kwa sababu ni jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa shekhi wangu bwana, ndio hivyo ndio.
Nilikuwa sijui ndugu yangu bwana, umenifungua kweli yani.
Usiwe na wasiwasi bwana.
Nishazoea, nishasalimia watu wengi sana.
Kuntum khaira umma ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, mmekuwa umma bora kwa sababu gani? Mnaamrishana mema na mnakatazana mabaya. Kwa ndugu yangu mimi kukukumbusha ni jambo ambalo la kawaida sana. Kwa hiyo hii ni katika miongoni mwa wema, wataawanu 'alal birri wattaqwa, yani shirikianeni, saidianeni katika mambo ya kheri na ucha Mungu. Kwa ndugu yangu, jambo la kheri tumeambizana hili.
Ni kweli.
Assalamu miftahul kalam.
Ni kweli wengi wetu.
Salamu ndio ufunguo wa maongezi. Sasa ukikosea sasa salamu nafikiri inakuwaje mwishoni?
Niombee dua katika jambo lile.
Tupo pamoja shekhi wangu.
Lazima na mimi nipate wa kwangu bwana eh.
Shekhi una hata mmoja wewe, au nikupunguzie?
Kinipe itakuwa bora. Inshallah, inshallah.
Haya bwana shehe.
Elimu na maadili yalo mema yatujuza, tunaipenda kwa kweli, aibariki muweza.